Kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes bwana, unatakiwa kukaa kindezi ndugu yangu. So unachotakiwa kufanya ni kugusa alama nyekundu hapo ambayo imeandikwa neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili kuwa kwanza kupata matukio yetu kila tu tunapokuwa tumia posti. Yes bwana, kama utakuwa ni miongoni mwa watu wapo karibu sana na mitandao ya kijamii, basi niamini kwamba lazima utakubali kwamba msanii bila mitandao ya kijamii ni sawa na ngalawa bila kasia. Ya lazima itambulike hivyo yani. So unapozungumzia mitandao ya kijamii hapa nakuwa nazungumzia mtandao kama Twitter, Facebook, Instagram pamoja na YouTube na mingine mingi kama Tango nini na vitu vingine kama hivyo. So wasanii wengi sana wamekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanajihusisha na mitandao ya kijamii kama sehemu sahihi ya kuwa wanatangaza kazi zao ili wapate kuonekana na watu ambao wanakuwa wanafuatilia. Ambayo inafahamika sana, mara nyingi msanii anapokuwa ameandaa nyimbo huwa anaenda kuupload YouTube, ambapo kila msanii anakuwa na YouTube yake, ambapo kila baada ya muda fulani hivi huwa anapata chochote kitu kuhusiana na viewers ambao wamekuwa wametengeneza kwa kipindi fulani hivi. Na mtandao mwingine ambao huwa mara nyingi sana wasanii wanatumia ni Instagram. Sasa hapa kwenye Instagram hapa ndo tatizo linapoanzia hapa. Bwana, Instagram kuna kipengele fulani kinaitwa followers. Followers ni watu ambao unakuwa kwa design kama wanakufuatilia, na following ni watu ambao unakuwa kwamba unawafuata. Na mara nyingi tumeweza kuona kwamba kwa wasanii wengi sehemu ya followers na following unakuwa kuna watu fulani fulani unakuwa unawafuatilia kutokana na vile mtu anapokuwa amependa au amejisikia. Ambapo hii imekuwa tofauti kidogo kwa msanii Alikiba. Bwana Alikiba huyu bwana, sijui tusemeje sijui. Alikiba bwana ni mtu ambaye mara nyingi hupendi kumfollow mtu. Bwana, this time Alikiba amekuja na mpya. Alikiba this time amekuja kuwa follow watu wawili ambao watu wanakuwa wanajiuliza kwamba imekuwaje watu hao Alikiba mpaka ameamua kuwa follow. So design kumekuwa na maswali mengi, watu wanakuwa wanajiuliza hivi inakuwaje this time Alikiba anaamua kufollow watu. Na kikubwa zaidi kwamba si watu kama watu bali ni makampuni fulani hivi ambayo yanakuwa yanajihusisha na biashara. So unaweza ukapata jibu kwamba Alikiba sasa ameanza kupata deal na hizo kampuni ndio maana ameweza kuzifollow, au inakuwa ni kama tunaweza kujiuliza maswali mengi, vinakuwaje kipindi ambacho Alikiba hajaanza kuyafollow hayo matangazo, kwamba hakuwahi kupata deal lolote la matangazo, au kwamba yeye hana ndugu, au kwamba hana mtu yote ambaye anamappreciate kwa namna moja au nyingine. Inakuwaje mpaka Alikiba yeye hawezi kumfollow mtu yote? No, sasa hapa tunaweza tukaona tofauti kati ya Alikiba na Diamond Platnumz, ambaye Diamond Platnumz yeye ni kawaida tu kufollow watu na hajali design hiyo, lakini Alikiba kidogo ameonyesha kama kuna hali fulani ya ubinafsi hivi. So tusemeje sasa? Bwana, naweza kama design kama nasema kama nakupa kalamu hivi ndugu mtazamaji. So drop, fanya kama na drop comment yako kwa chini hapo. Afu jaribu kuniambia kwamba wewe unaonaje ile swala la Alikiba yeye kutokumfollow mtu yote. Inaashiria nini yani, kwamba ni roho mbaya au kwamba ni matakwa ya mtu binafsi au ni vitu semeje yani? Bwana, hii ni Nyundo TV, kwa lolote ambalo linakuwa lina happen.